The more hofu inapozidi kuwa kubwa, hofu inazaa chuki. Na chuki inazaa kitu kinaitwa liwalo na liwe. Shumenipata?
Yes.
So one of the challenge ni kwamba wanasiasa wanadhani kuendelea kuuza hofu katika zama hizi tulizopo, wanadhani kwamba ni kitu ambacho kitawafanya waendelee kubaki safe. Ila wanatakiwa wajifunze, kuna mtu aliuza hofu anaitwa Mobutu Sese Seko na hayupo duniani sasa hivi.
Sio kweli.
Shumenipata? Aliuza hofu lakini sasa hivi hayupo.
Alikuwa anatesa watu upande wa pili.
Ehe. Na sasa hivi hayupo duniani.
Hayupo kabisa.
Kwa hiyo inakuonyesha kabisa hofu ni bidhaa ambayo haidumu. Siku watu wakiwa na akili timamu watakulipa sawa na ulivyowalisha. That's how it is.
Se?
Mshanipata? That's how it is. Na hofu inatengeneza chuki. Nachokiona mimi hususan, ndio maana mimi nasikitika sana navyoona kwenye vipindi kama hivi vya siasa, nikiona vyombo vyetu vya usalama vinatumika na yani vinatokea kwenye matukio yanayoonekana yana base katika upande fulani wa kisiasa zaidi, yana interest za kisiasa zaidi kuliko za kiusalama.
Yana interest za kisiasa.
I wonder kwa sababu hivi vyombo nadhani wahusika walioko kwenye vile vyombo wanasahau kwamba kuna muda wanastaafu na wanarudi uraiani,
Yanawarudia.
yanawarudia na kile chombo hakitakuwepo, maana ukiwa kwenye kile chombo ni mtu wao, ila ukistaafu sio mtu wao, utajijua mwenyewe, hasa ukiwa hauna cheo na hauna influence.
Okay. Hawakutambui kabisa. Se?
Sio, umenipata? Kwa hiyo mimi binafsi hiyo inaniumiza kwa sababu hawa wananchi ambao ni misukule ya taifa, kuna muda itachoka, itasema liwalo na liwe, maana watu wasio na akili timamu anytime wanaweza wakachoka, na wakichoka kwa sababu hawana akili timamu watatumia mwili, na wakitumia mwili is very dangerous. Unajua nchi salama kuishi ni nchi ya watu wanaotumia akili timamu, maana mambo yao yote watatumia akili kuyasolve. Lakini watu wasio na akili timamu kuna time watatumia nguvu kusolve mambo yao na itakuwa hatari. Umenipata? Itakuwa hatari sana.
Hiyo ni mbaya.
Kwa hiyo mimi nikiangalia siasa zetu naona hofu imeuzwa sana. Hii propaganda ya amani na utulivu, wanasiasa kiukweli mmefanikiwa kuiuza vizuri.
Vizuri.
Nje mnatuonesha amani na utulivu, lakini ndani mnachomaanisha ni kwamba nyie ndio mnajilinda pale kwenye amani na utulivu.
Lakini Wachokonoz.